Wa mwanangu, msikie hiyo story ya Linda
Linda kafanyaje?
alivyofukuzwa shule. Amefukuzwa kisa mimba.
Mimba?
Mimba. Afu hiyo mimba sijui atakuwa alipewa na nani.
Kama sio walimu.
Sio walimu, ni washikaji tu. Ila mwanangu, tufuate aliyotuleta. Hayo mambo mengine tuachane nayo, tutayakuta baadaye.
Sawa.
Yatakwisha, yatakwisha, yatapita. Oh yeah. Yatakwisha, yatapita, yatakwisha. Hey, hey, hey. Linda, Linda, Linda. Leo sio jana, juzi sio jana. Yatapita, yatapita. Linda, Linda, Linda. Kaza moyo. Linda, Linda, Linda. Kaza moyo. Kuteleza sio kuanguka, kesho tasimama tena. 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 Ungesoma ungepata ajira, ila mapenzi yamekupa mimba. Najua wazazi ni kweli wanaumia, ila ndo itakuwaje? Walimwengu wabaya.
Habari ya asubuhi.
Salama bosi.
Mkaje?
Salama kabisa.
Peter ameshaingia?
Ndiyo amefika, lakini ametoka kidogo.
Mwambie akirudi aje ofisini na mhitaji.
Sawa bosi.
Sawa.
Samahani bosi, unaonekana uko sawa. Kwema utokako kweli?
Ndiyo, kwema. Lakini nafikiri uzingatie sana kuhusu kazi yako. Haina haja ya kujua mambo yangu mengi.
Linda, don't give up. Ooh.
Oh, Peter.
Vipi?
Nyumbani.
Poa kabisa.
Poa. Peter, bosi amefika. Amesema kuwa na mazungumzo na wewe. Lakini anaonekana hayuko sawa.
Okay, naenda. Na hayuko sawa kivipi? Au kuna jana kuna kitu umeharibu jana?
Ako, mimi jana sijaribu chochote kile. Sema tu hii wiki nzima toka imeanza sijamuelewa kabisa. Ni kama hana amani kabisa.
Mimi mwenyewe najua kuna kitu sikielewi.
Mbona unataka kunitisha? Ni ya kiofisi au mtani?
Unajua leo wakati nakuja kazini kuna binti nimemwona mtaani anatembeza matunda. Ila kwa nilivyomuona ni kama nimemfananisha na Linda vile.
Hapana Peter. Linda hawezi kutembeza matunda. Pia babake ana hela. Afu pia Linda ni mwanafunzi, umesahau hilo?
Sina uhakika kama nimefananisha. Lakini pia kama ni yeye tutajua, na kama sio yeye pia tutajua. Cha muhimu nafikiri wewe endelee na majukumu yako. Ama vipi?
Ah, sawa, kaonane na bosi.
Ungesoma ungepata ajira, ila mapenzi yamekupa mimba. Najua wazazi ni kweli wanaumia, ila ndo itakuwaje? Walimwengu wabaya tambua.
Habari za mdogo?
Safi, kwema.
Kwema. Asante.
Nimekuita. Vile vile namshukuru Mungu mimi naendelea vizuri. Na vile vile kazi inaendelea vizuri. Lakini nina changamoto.
Tatizo?
Tatizo gani tena? Mbona sikuelewi bro?
Ni wiki nzima sasa tangia imeisha, nimefukuza mwanangu nyumbani.
No bro. Umemfukuza mwanao nyumbani? Kwa nini umfukuze?
Najua utachelewa sana kunielewa. Linda ni mwanafunzi na natumia gharama sana kubwa ya kumsomesha.
Najua ndio, lakini bado hujaniambia ni kwa nini umemfukuza.
Mwanangu alifukuzwa shule, na sababu ya kufukuzwa shule alipatikana na ujauzito.
Mjamzito? Namaanisha Linda ni mjamzito?
Ndiyo, ni mjamzito. Na hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nimfukuze nyumbani, kwa sababu amenitilia aibu mimi na familia yangu.
Bro, kitendo cha wewe kumfukuza Linda ni aibu mara 10 ya ile ambayo ungeipata kama Linda ungebaki naye nyumbani. Kwa sababu watu wanaokufahamu wewe ni wengi, unahisi wanachukua picha gani wanapomwona binti yako mtaani?
Potelea mbali. Acha ulimwengu kumfundisha. Ni gani anafanya ujinga lakini haelewi madhara yake yatakayotokea.
Umeenda haraka sana bro. Yaani ilikupaswa ufikirie kuhusu aibu ambayo unaipata kwa watu wanaokufahamu wewe kumuona Linda mtaani anatembeza matunda au anafanya hivi.
Yeah. Kweli dunia haiko fair, leo ndo ni
Dani, kuna tatizo mpenzi wangu, nimechanganyikiwa hata sijui nifanyaje.
Linda, tatizo gani mpenzi wangu? Mbona sikuelewi?
Dani, namaanisha mimi nina mimba. Yaani mimi ni mjamzito.
Unasemaje Linda? Yaani wewe una mimba? Hayo hayakuwa makubaliano yetu. Umefanya nini?
Dani, unauliza nimefanyaje? Kwani mimi mimba nilijipa mwenyewe au nilifanya mimi mwenyewe?
Sina maana hiyo. Lakini kumbuka mimi na wewe wote ni wanafunzi. Sina chochote ninachotegemea zaidi ya nguo unazovaa. Linda, ila nina wazo. Kama vipi itoe hiyo mimba?
Unasemaje? Yaani baada ya kufurahia na mimi sana, sasa nipo kwenye matatizo na nitoe mimba. Uone kwamba ni hatari? Unataka nife? Au sasa hivi ndio ujali tena?
Najali sana. Lakini hakuna namna. Linda, na kama hautatoa hiyo mimba, mimi usinitaji. Siko tayari kwenda jela.
Dani, mimi kwetu wakali sasa watanielewa.
Nimeshakwambia, na kama hautatoa hiyo mimba, mimi usinitaji. Bado na ndoto zangu. Pia kwetu ni maskini. Sijui unanielewa?
Sawa. Si umeamua? Wewe una ndoto, mimi sina ndoto.
Nadhani ushanielewa.
Dani, najua unanipenda sana. Lakini vipi ikitokea nimepata mimba? Utanipenda kweli au ndio kwa sababu sina matatizo?
Linda, wewe ni mwanamke ninayekupenda sana. Siwezi fanya ujinga wote. Kumbuka mimi na wewe ni mwili mmoja hata kama hatujaoana. Jambo lako ni jambo langu na langu mimi ni lako wewe eti.
Ngoja tuone kama hatujaanza kukimbiana na kukataa hadharani kweupe.
Kwa sasa mpenzi wangu, nisikilize mimi. Maana hakuna kututenganisha sisi. Usisahau hilo eti. Mbona hujaamini mtu?
Hamna, mimi nilikuwa nakuuliza.
Kweli?
Dada. Amna, ndo natoka.
Unajua nini Epe?
Niambie.
Leo baba Linda amefunga mambo mengi sana kwangu. Mpaka nikajiuliza kulikoni.
Ehe, kwanza nilisahau ujue. Alikutia nini kwanza ofisini kwake? Maana nilitaraji kuuliza muda ule nikasahau.
Wewe naye mbea, hutaki kupitwa na jambo.
Ah, hapana.
Anyway, hivi unajua kama Linda ni mjamzito?